Kwa matendo, kwa sababu kuna yale matendo ambayo tunafanya tukiwa katika hii dunia. Na hapo mbele inasema na kitabu kingine kikafunguliwa. Kitabu ya kwanza ama vitabu za kwanza vikafunguliwa. Biblia inasema na kitabu kingine kikafunguliwa. Hiyo ndio kitabu cha uzima. Wokovu ni nini? What is a salvation? Salvation ni wakati wewe mwenyewe unajua maisha yako. Unajua kuna kile ambacho umefikiria, mimi mchungaji wako siwezi nikajua. Kuna yale ambayo unataka ukitoka hapa ukafanye, mimi siwezi nikajua. Lakini kile ambacho tunaita wokovu, ukisoma Warumi 10 mstari wa 9, Biblia inasema ya kwamba if you confess with your tongue whether Jesus is Son of God na alikufa na akafufuka kwa ajili ya maisha yangu, na unakiri hiyo, Biblia inasema ya kwamba wewe unakuwa umeokoka. Kuna maombi mengine ambayo tunaita maombi ya toba, na kama hujawahi omba maombi ya toba, wacha nikwambie hata tukiwa kanisani, jina lako liko kwa kile kitabu, jina lako haliko kwa kitabu cha uzima. Maana Biblia inasema ya kwamba na kitabu kingine kikafunguliwa, ni kitabu ambacho majina yalikuwa yanaangaliwa, majina ya uzima. Yule mtu ambaye ameokoka, matendo yanaangaliwa na jina linakutwa kwa matendo, na pia tena linakutwa katika kitabu cha uzima. Biblia inasema ya kwamba huyu ataona uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Salvation is once. Wakati tunahubiri huku shule devotions, ninaona wanafunzi wanaokoka mara 10. Kulikuwa weekend challenge this weekend, msichana anaokoka. Tukuje mwezi wa 12, utaangalia msichana tena anaokoka. Wokovu ni mara moja. Kama kuna siku ambayo mchungaji wako alikuita ama wewe ulienda hapo kwa mchungaji ukamwambia mchungaji, mimi ninasikia mahali ninaenda ninaongozwa na roho ya shetani, na mchungaji akakuambia, ukamwambia ninataka kuokoka nimpatie Yesu Kristo maisha yangu, na mchungaji akakwambia sema haya maneno nyuma yangu: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, na unasema futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Inaandikwa kwenye hiki kitabu ambacho Biblia inasema na kitabu kikafunguliwa, ambacho ndio kitabu cha uzima, na ndio kitabu ambacho kitakuwa muhimu tukifika kule mbinguni. Je, kitabu jina lako liko katika vitabu za matendo? Ninajua majina yetu yako, lakini kwenye kitabu cha uzima jina lako liko? Tuendelee hapo mbele tujue. Biblia inasema ya kwamba kitabu cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Biblia inasema vitabu vikichukuliwa na vikiangaliwa, kila mtu atahukumiwa kupitia kwa matendo ambayo yatakuwa yameandikwa katika vile vitabu. Biblia inasema ya kwamba hiyo yale mambo utakuwa umefanya, inasema utahukumiwa kulingana na matendo yako. Swali ni kwangu ama ni kwako? Matendo yako yako namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee hapo mbele tukimalizia. Biblia inasema ya kwamba bahari 13 ikawatoa wafu waliokuwepo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwepo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Sasa tusikizane hapa. Kuna watu ambao wanaingia kwa bahari. Last year, miaka ambayo iko pale, mlisikia feri ambayo iliingia kule Mombasa, watu wakaangamia. Wale ambao mlikuwa mmezaliwa mlisikia feri ya Mtongwe, wale ambao mlikuwa mmezaliwa kule Mombasa iliangamia ikaua watu wengi sana. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu tutakuwa kwenye kitabu, kutakuwa kwenye kiti cha hukumu, Mungu anatuhukumu. Maandiko yanasema ya kwamba Bahari ikatoa wafu ambao wako ndani yake. Maana Yesu Kristo wakati atakapokuja kila mtu atafufuka, na hatutafufuka na hii miili. Biblia inasema ya kwamba tutapatiwa miili mingine, na tukifufuka hivi Yesu Kristo atatupeleka kwa Baba yake, na hapo tutakuwa tunaenda kuangaliwa vitabu na kuhukumiwa kila mtu kulingana na kazi yake. Biblia inasema bahari ikatoa wafu wale ambao walikuwa ndani. Kaburi, makaburi ni yale ambao makaburi ya mahali ambao tunaweka watu. Biblia inasema hao watu wakatoka kule ndani, na pia zile sehemu zingine zikatoa hao wafu wote.
Hata watoto wale ambao wanawekwa kwa choo watatoka. Is a cry. Watatoka.
Kila bahari itoe, kaburi itoe, na kila mahali wafu watoke. Na Biblia inasema ya kwamba wakahukumiwa kadiri na matendo yao. Biblia inasema ya kwamba 14 inasema mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. 15 inasema, hiyo ndio maandikio sana, inasema na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kile kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana akiwa ameandikwa jina lake kwenye kile kitabu cha uzima, ni kile kitabu cha wokovu, Biblia inasema ya kwamba hata kama kwa matendo ulikuwa, Biblia inasema ya kwamba utatupwa ama tutatupwa kwenye zile ziwa la moto. And I want to tell you, church, hell is real and heaven it is also real. Kuna kuzimu.